Za bwana huu na karibuni tena katika topiki yetu ya mwisho au moduli yetu ya mwisho namba 10, ambao katika hii moduli ya mwisho tutamalizia na kuangalia topic inayoitwa Daily Routine and Responsibility of HSE Officer. Ni tutaangalia namna gani unaweza kwa structure daily routine zako, vitu gani ambavyo utafanya kwa siku kama safety officer, sababu muda mwingine unaweza kukuta safety officer umekuja eneo la kazi, ushafanya inspection, ushafanya labda toolbox talk, lakini unakuta unakuwa tu uko idle, haujui ufanye kitu gani kingine, hasa kwa wale ambao tunaanza hii field ya safety officer. So katika mada ya mwisho tutaangalia namna gani unaweza ukaplan your daily routines na namna gani unaweza ukazigawanya responsibility zako kwa siku, kwa wiki na kwa mwezi kwa ajili ya kuweza kuensure kwamba eneo lako linakuwa kazi na unakuwa hauko bored, unakaa bila kazi au unakuwa haujui ufanye kitu gani kwa siku hiyo. So karibuni sana. So anasema kwamba being an HSE officer is a varied job that require you to plan ahead. Kwamba kazi yako wewe safety officer ndio plan ahead, uwe mbele ya muda. Na uwe unaweza kurespond to issues kama incident zilikuwa zimetokea au kuna near miss au kuna ajali yoyote, and constantly interact with people, ambacho pia ni kitu cha muhimu sana. Kama safety officer utakuwa una uwezo wa kuinteract na people, sio tu wafanyakazi, wakaja watu wa serikalini katika eneo lako la kazi, lazima uwe unaweza kuinteract, wa introduce eneo lako la kazi, waambie vihatarishi ambavyo vipo katika eneo lako la kazi na namna ya kujikinga. So tu sio kwamba lazima tu interact na wafanyakazi wa chini, no, hata watu wakija, watu wa serikalini wakija wageni, hata pia uongozi wako utakuwa ujue namna gani ya kuweza kuinteract. Okay, so to do well, especially as a new officer, you need to quickly get started and become a key part of the company daily work. Okay, so HSE officer usually start their day by checking safety report. Lazima upitie safety report, inspect work site, lazima inspect work site sababu lazima utambue vihatarishi. Eneo la kazi la jana sio la asubuhi au sio sawa na la kesho. Inawezekana kuna vihatarishi vipya vimeingia katika eneo lako la kazi bila wewe kufahamu. Inawezekana labda jana kuna mashine mpya imeletwa imeingia usiku. Kwa unavyokuwa unafanya inspection lazima utakutana labda na hiyo mashine, then lazima ujue je, imefanyiwa risk assessment kabla ya kuanza kazi au whatever, okay? And make sure everything follows health and safety and environmental rules, okay? They also identify potential hazard. You are required to identify potential hazard, lead safety trainings, investigate the accident, and keep detailed records. Kwa pia haya ni majukumu yako kwamba lazima una uwezo wa ku identify potential dangers wewe kama safety officer, sababu tunajua wewe unakuwa na jicho la usalama kuliko wafanyakazi, okay? Lead safety trainings, okay, that is easy. Pia ni majukumu yako. Investigate accident inapokuwa inatokea, wewe utakuwa ndio wewe lead investigator kama tulivyoona katika topic ya accident investigation, and keep detailed records. Rekodi zote za usalama lazima wewe ndio una wajibu wa kuzitunza, yaani wa kuzihifadhi na kuzitunza, okay? Working closely with operation teams, na pia hii ni muhimu sana, lazima uwe na mahusiano mazuri na operation teams, maana mnaingia ma engineer, kila mtu, yani the whole team of operation katika eneo la kazi. Management pia lazima uwe na unafanya nao kazi karibu, sababu pia wao ndo watakupa support ya resources, okay, support nyingine. And the outside regulators kama nilivyosema, is a vital part of the job. Okay, so majukumu yako tu haishi kufanya training, haishi kufanya toolbox, haishi kufanya inspection, induction, whatever, lakini lazima uwe na ufanye kazi na karibu na operation team na maengineer, okay, na watu wa finance, watu wa HR, and management kwa ujumla, na pia hata outside regulators kama wakija OSHA, watu wa NEMC, whatever, wakija katika eneo la kazi lazima uwe nao karibu sana, ufanye nao kazi karibu sana, okay? So this means always being watchful to fix problem before they become serious, okay? Sasa tuende moja kwa moja tukaangalia daily routine and responsibility. Vitu gani ambavyo unatakiwa ufanye au uwe unafanya daily, based on daily basis. Hii tunaangalia ile kila siku. Okay? So a typical day for an HSE officer is often a mix of routine checks and Responsive action. Mara nyingi tunakuwa tuna base kwenye routine checks, vitu ambavyo tunavirudia kila siku, na uwe respond kwa action mbalimbali, emergency situation ambazo zinakuwa zinatokea katika eneo lako la kazi. Kwanza kabisa ni monitoring, morning preparation. The day often begin with reviewing incident reports. Lazima pia uwe na tabia ya ku review incident reports, sababu kunakuwa kuna action ambazo zipo katika hiyo report ambazo za kufuatilia. Kwa unapokuwa na review zile incident reports, pia unapata insight kutambua ni vihatarishi gani ambavyo vilipelekea ajali ya, yes, na namna gani kuweza kukabiliana navyo. Okay. Kingine ni safety protocol, una review ya sheria mbalimbali za usalama katika eneo la kazi and any update to regulation. This is the initial review set the tone of the day, ensure awareness of potential risk. Then ni unaweza pia kitu kingine ambacho utakuwa unafanya kila siku on daily basis ni site inspection, ambacho pia ni cha muhimu. A primary duty involve conducting safety inspection of the workplace or site. Sawa, kwa lazima primary duty yako kama safety officer ni kufanya inspection on daily basis. This require attention to details, checking machineries, unaangalia equipment, unaangalia safety gears, unaangalia general housekeeping to identify potential hazards like slip, strips and fall risk and fall risk. Kama tulivyoona katika topic ile ya kwanza kabisa ya namna kufanya inspection, ndo haya haya ambayo tunaangalia hapa hapa. So these are often informal inspection or gemba work au wengine wanaita walkabout, to observe work as it happened. Okay. Kitu kingine cha tatu ambacho utakuwa ufanye kila siku kama safety officer ni team collaboration, kama tulivyoona hapo mwanzo. Communicating with supervisors, ambayo jambo la muhimu sana. Hawa watakusaidia pia watakusaidia sana katika masuala lazima ya usalama. Lazima uwe na communicate pia na employees, okay, and the team leader is crucial for addressing immediate safety concern and ensuring compliance with guidelines. Kwa hiyo ukiwa unafanya team collaboration na wa supervisor na employees na team leaders, okay, itasaidia sana kuhakikisha kwamba zile immediate safety concern unawaambia wao, then supervisor na wanaweza wakaambia direct team yao, okay, au leaders, ukaongea na leaders kwamba timu yako haicomply na kitu moja mbili tatu, kwa hiyo inakuwa rahisi kupeleka concern zao kwa concern zako kwa team leader, team leader then waongee na timu zao, lakini pia unaweza ukaenda direct ukawaambia wafanyakazi. Kwa hiyo collaboration on daily basis ni muhimu sana kwa supervisor, employee na team leader, uwe nao karibu, ufanye nao, uwe na una collaborate nao, okay. Kwa this include learning daily toolbox talk or brief safety discussion, okay. Na kitu kingine ambacho utakuwa ufanye kila siku kama safety officer ni kuaddress concern and near misses. Kwa lazima uwe being proactive and responsive to safe concern raised by employee, okay? Investigating near miss incident and devising strategies to mitigate risk are ongoing task. Kwa lazima kila siku uwe una address concern na near misses zote ambazo zinakuwa zinatokea. Maana utakuwa on daily basis as safety officer utakuwa uwe being proactive and responsive to safety concern ambazo zinakuwa raised by employee. Sawa, employee anaripoti near miss, maana lazima ufanyie kazi. Employee anapokuwa anaripoti concern yoyote, maana lazima ufanyie kazi. Na kitu kingine ambacho ni cha muhimu pia ni documentation. Kila ambacho unafanya safety officer kwa week, on daily basis, umefanya inspection, umefanya observation, umefanya small talk na discussion, hakikisha una document, unachukua, unakuwa na evidence, una document picha, una document labda attendance sheet, unakuwa na checklist, una document, okay? So logging incident and near misses, check PPE issues, logs and documenting observation are continuous task throughout the day. Kwa hiyo utakuwa ufanya documentation ya kitu chochote ambacho unafanya, anything, any initiative ya safety ambayo unafanya katika eneo la kazi, hakikisha unafanya documentation kwa ajili ya kushow compliance, okay? Na mwisho, emergency preparedness, review and updating emergency response plan, conducting mock drills and ensuring organization awareness of necessary protocols are constant responsibility. Kwa hiyo pia lazima on daily basis uwe una review, unafanya emergency preparedness, maana yake unakuwa una review and updating emergency response plans, una conduct mock drills, inawezekana sio kila siku, lakini mara moja moja kwa siku and ensuring organization awareness of necessary protocol are constant responsibilities. Okay? So hiyo ilikuwa ni ya on daily basis. Sasa tuangalie weekly routine and responsibilities. Vitu gani ambavyo utakuwa unafanya on weekly na responsibility gani ambazo utakuwa ujiwekee mwenyewe unafanya on weekly basis. Okay, so nasema weekly task provide a broader perspective on safety performance and allow for more strategic planning. Okay? Sasa katika wiki lazima uwe ufanye planning and preparation. Okay? Each week should start with detailed view of previous safety report to assess what went well and what require improvement. This set the stage for weekly goals. Mara nyingi wiki unapokuwa unaanza wiki lazima ureview wiki yako imekuwaje. Lazima uangalie labda wiki inaanza Jumatatu, Jumatatu lazima ureview wiki nzima ilikuwaje. Je, kuna incident yoyote? Je, kuna kitu gani kizuri kienda? Unaangalia vitu gani vizuri ambavyo vimetokea wiki iliyopita, wiki iliyoisha, na vitu gani vibaya ambavyo unatakiwa ufanyie kazi katika wiki hii inayoanza. Kwa hiyo lazima uplan wiki yako nzima, kwa wiki nzima utafanya vitu gani, kwa wiki nzima utakuwa na training ngapi, kwa wiki nzima uta training vitu gani, utafanya toolbox ngapi, okay, utafanya inspection sehemu gani. Okay, so lazima uplan wiki yako, sawa. Then katika on weekly basis pia lazima ufanye inspection na audit kwenye weekly basis. Also conduct comprehensive site wide safety inspections, focus on high risk zones. Kwa wiki lazima ufanye zile inspection kubwa. Unaweza kufanya inspection zile ndogo ndogo, lakini kwa wiki lazima ufanye inspection kubwa moja au mbili, sawa? Na sana sana utakuwa ni muhimu kufocus katika zile high risk zone. Mfano kama kuna scaffolding, kuna electrical panel, kazi za work at height hizo, confined spaces, kazi ambazo zinafanya excavation. Kwa lazima uende katika zile high risk task and validating the implementation of risk assessment control. Na lazima uangalie, je, zile control ambazo zimewekwa katika risk assessment hasa hizi katika high risk task au zones, je, zinafanyiwa? Okay? Na pia lazima ufanye auditing compliance with safety standard is also critical kwa on weekly basis. Okay? Pia hapo katika weekly basis utakuwa uwe pia na uwezo wa kufanya training and awareness. Organize regular safety training session on topics such as emergency response, OP or proper PPE use, learning toolbox talks and promoting safety campaigns are also a key. Kwa katika weekly basis pia unaweza kuwa unafanya hizi sorry, unafanya hizi training, unafanya campaign, kwa unachagua kwenye weekly basis unaweza kufanya mara moja au mara mbili, okay? Na katika pia weekly basis lazima ufanye incident management follow up, okay? Review the status of ongoing incident and emergency investigation, kama kuna nani ya incident yoyote investigation ambayo inaendelea, and ensure root causes analysis are completed. Lazima uhakikishe kwamba on weekly basis kama wiki haijaisha ushatambua kiini cha tatizo and verify that corrective action and preventive action are closed out. Na ni muhimu sana kwanza kuhakikisha kwamba unafuatilia zile corrective action and preventive action zinakuwa zina closed, ziko closed on weekly basis. Kwa hiyo pia ni jukumu lako kila wiki kuhakikisha kwamba action yoyote ambayo ilikuwa imekuja kutokana na ajali iliyotokea imekuwa closed kwa wiki husika, okay? Na cha muhimu pia on weekly basis lazima ufanye documentation and reporting, ambacho pia ni cha muhimu. Compile weekly safety reports and summarize inspection findings, incident investigation and compliance, kama tulivyoona katika inspection kule na report katika zile module zilizopita, sawa, kwamba katika kila wiki lazima ufanye, kuna ripoti za wiki. Unaweza kuwa unafanya ripoti za wiki. Kuna baadhi ya kampuni hazinaga ripoti za wiki, lakini wengine wana ripoti za wiki, wengine wana ripoti za siku. Kwa hiyo on weekly basis lazima ucompile weekly safety reports, summarize inspection, kama kuna inspection ambazo ulifanya kama ni tatu ni nne, summarize zile findings zake. Kama kuna ajali imetokea, maana lazima useme incident investigation and the compliance status lazima uripoti kwa hiyo wiki. This report are submitted to management to drive informed decision. Na usisahau kufanya nini, documentation ya hizi ripoti za wiki. Okay? Pia papo kwenye on weekly basis lazima uwe unaweza kuengage with workers, conduct workers consultation to understand concerns and gather feedback, fostering trust and culture of safety. Okay? Pia katika wiki unatakiwa ufanye pia weekly safety meetings, lead formal weekly safety review meetings to discuss progress, challenge, incident observation and outstanding issues and To plan for upcoming activities. Kwa katika wiki basis pia unaweza ukakaa ukafanya weekly safety meeting, ukaangalia tu ile quickly overall performance ya previous week, sawa, mkadiscuss kama kuna challenge yoyote iliyotokea last week, kama kuna incident yoyote, observations zote goods and bads, okay, na hata na any outstanding issue ambayo ilikuwa last week na nini ambacho mmeplan kufanya wiki inayoanza. Yes, kwa lazima muwe mnaweza kufanya ku review, kufanya safety meetings za wiki ambazo zinaweza kuwa ni fupi tu, hata nusu saa, mka review performance ya wiki iliyopita, na kama kuna issue yoyote, kuna challenge yoyote, ndio sehemu ya kufanyaje ya kudiscuss na mkaplani ni kitu gani ambacho mtafanya kwa wiki inayoanza, okay. Na pia katika on weekly basis, kitu pia cha muhimu kingine, lazima ufanye equipment and emergency system checks. So inspect fire extinguisher, lazima uwe na uwezo wa kuinspect fire extinguisher on weekly basis, sawa. Spill kits, alarms, zile hizo ni fire alarms au gas alarms, lazima pia uzitesti. Eye wash station lazima uzitesti on weekly basis and confirm the availability of emergency PPE and first aid kits. Check calibration of instruments and expired dates. Kwa hiyo on weekly basis ukawa pia una moja wapo ya responsibility ni kucheck equipment and other emergency system checks kama hizo fire extinguisher, emergency eye wash station, unacheck kama zinafanya kazi. Kingine on weekly basis pia uwe na uwezo wa kureview, moja ya majukumu ni kureview hizi work permit, okay? Permit to work. So check permits, insurance logs, verify closure kama permit zimefungwa and handover records, sawa, and audit high risk permit. Zile permit ambazo zina involve high risk activities. Pia take time to review, kuangalia kama zimekuwa closed, je, procedures zilikuwa zimefanyika, kama kuna concern yote ambayo ilikuwa raised kwenye permit, kwenye hizi high risk task kwa ajili ya kuweza kufanyia kazi. Pia on weekly basis unaweza kuwa unafanya a subcontractor safety performance review. Lazima ureview subcontractor performance. Kama kuna contractor anafanya kazi katika eneo lako la kazi, subcontractor au contractor whatever, lazima uwe una review anafanya kazi vizuri, sababu asije kawa ni chanzo cha kukuletea wewe ajali katika eneo lako la kazi. So evaluate the safety performance of the subcontractors, review their documentation kama ziko sawa. Je, wanafanya inspection, wanafanya au risk assessment yao zile control measures zinafuatwa. Kwa lazima u review their documentation and provide feedback. Okay? Katika weekly hapo hapo tena housekeeping and waste management audit pia ni muhimu sana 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 sana. Check for waste accumulation, sawa. Angalia kama uchafu umejaa, maana utakuwa utolewe. Kama bado hujajaa, angalia the way unavyotunzwa on weekly basis. Okay, open chemical containers, pour stored tools and block the exit. Na mwisho katika weekly basis, check for safety signage and barricade review. Ensure signs are currently, ni zile ambazo ziko current na ziko visible and barricades are correctly placed. Na sehemu zote ambazo ziko barricade, barricades zake bado ziko sawa. Kwa hiyo hizi pia ni activity ambazo unaweza kuwa unafanya on a weekly basis. Okay, na zingine ambazo mnafanya, okay. So ya mwisho tuangalie monthly routines and responsibilities. Okay? So monthly task involve strategic summaries and forward looking planning kama tulivyo ilikuwa kwenye weekly basis. Weekly basis unaangalia performance ya iliyopita na una what are you planning for the next week, for the current week, okay? So on the same as kwa monthly report pia ni hivyo hivyo, ambapo yenyewe ina involve strategic summary and forward looking planning, okay, ambapo ina provide broader perspective on safety, performance and trends. Sawa. Katika monthly vitu ambavyo utakuwa ufanye katika month, on monthly basis lazima ufanye monthly safety reports. Kwa lazima uprepare report kama tulivyoona katika ile topic ya HSE report. Sawa. Na pia katika hiyo monthly basis lazima ufanye trend analysis kama tulivyoona, data analysis, maana hapa lazima una data. Kwa hiyo analyze incident and nemesis data to identify long term patterns, recurring unsafe act or condition in high risk area. This often involves using tools like 5 whys, fishbone diagram analysis tools, cause development action plan to prevent recurrence. Kwa hiyo on weekly basis lazima uangalie data zako. Data zile ambazo umezikusanya kwa wiki nzima lazima ufanye Trend analysis. Uangalie ni kitu gani ambacho kina trend katika eneo lako la kazi. Kwa hiyo lazima una analyze incident and near miss data to identify long term patterns and recurring unsafe act or condition in high risk areas. Katika monthly basis, kingine ni lazima ufanye evaluation of safety KPIs kama tulivyoona katika topic ya HSE report. Kwa lazima uevaluate key safety performance indicators to measure progress against safety target. Kwamba kingine ni monthly safety committee meetings. Kwenye monthly pia lazima uwe unafanya safety committee meetings kama tulivyoona kule nyuma, so lazima ufanye kila mwezi. Unaweza kufanya kila baada ya miezi 2 au kila baada ya miezi 3 according to sheria, sababu sheria inataka at least mara moja kwa kila baada ya miezi 3, lakini it is important kufanya safety committee meetings hizi kila mwezi sababu zitasaidia. So as safety officer lazima ulead or participate in the formal monthly safety committee meetings to discuss safety statistic issues, observation and concern and to assign responsibility for pending issue. Pia on monthly basis lazima uwe unaweza kufanya auditing of ufanye auditing za documentation zako na uangalie pia compliance. So review policies, standards, operating procedures, safety data sheets and risk assessment for currency and compliance. Ensure legal register and logs are up to date. Kingine, on weekly basis lazima ufanye training status and gap analysis. So check training completion logs kama ulikuwa na uliplan kufanya training labda 3 kwa mwezi au 4 kwa mwezi, angalia umefanya training ngapi. Kwa lazima uangalie training status, sawa? Identify overdue or upcoming training needs, na pia upitie uangalie, je, mwezi unaofuatia na training ngapi, okay? And plan future training session based on gap analysis, na pia lazima uplan future training session based on gap analysis. Kingine ni CAPA status review, hapo ni corrective action and preventive action. Kwa lazima follow up on all corrective and preventive action from kwenye mwezi uliopita au kama kuna audit ambayo ilifanyika, implementation kama zimefanyiwa kazi na check for their effectiveness. Kwa lazima pia uangalie kama ndio zimefanyiwa kazi na je zinafanya kazi kama ilivyokuwa intended, okay? Kingine pia lazima ufanye contractor and subcontractor safety review kama tulivyoona katika weekly basis. Lazima on monthly basis ufanye uconduct more in depth evaluation of contractor HSE documentation. Uangalie documentation zao zimekaaje, ziko sawa, incident history and compliance. Je, wana comply na kile ambacho mnataka na pia wana comply na sheria inavyotaka, okay? Kingine katika monthly ufanye safety communication and campaign planning ambacho pia ni jambo muhimu sana on monthly. Design and plan monthly safety campaigns. Unaweza ukawa na campaign zako za safety, mfano fire safety weeks or PPE awareness safety weeks, okay? To keep worker engaged and promote positive safety culture. Ya mwisho kabisa ni legal and client requirement review ambacho pia ni jambo muhimu sana, okay? Compare current site practice with applicable legal standards. Kwa lazima uangalie je, site yako ilipo applicable na some legal standards, okay? Mfano OSHA, I mean OSHA au sheria ya nchi ISO 9001, zile standards, okay? And client specific requirement kama mnadeal na client, je, zile requirement zake anazitaka, and to ensure ongoing compliance and identify any gaps. Kwa hiyo hizi ni responsibility based on routine, based on daily routine, weekly routine and monthly routine. Unaweza ukachagua hapa ukaona ambayo inakufaa ukatumia, lakini my recommendation ni kuweza kuhakikisha kwamba unatumia pia hizi na hizo zingine ambazo pia unatumia wewe mhusika. Kwa hiyo unaweza ukapick zingine ambazo labda unahisi kwamba hii huwa sifanyagi, ukaanza kuitumia on daily, weekly au monthly basis. Okay? Sasa tumeona hizi responsibility na daily routine na au weekly na monthly. Sasa tuangalie namna gani unaweza uka manage time yako. Managing time and setting priorities as an HSE officer. Okay? So an HSE officer job is often feel like it has endless list of tasks. Ni kama vile kazi zetu huwa haziishagi. Okay, including training, making sure rules are followed, investigating accident, doing internal checks and keeps records. Lakini the main goal is to help the company and its employee to avoid injuries, fines and danger, which is something they do all the time. Okay?
Over time, an HSE officer needs to learn how to decide the best way to spend their time. Okay? Sasa katika hizo daily basis ambazo tumeangalia, sasa lazima uangalie which time to spend on those routines and responsibilities. Okay, so being a good at managing time and deciding what most important is a key doing well. Kwa lazima ujue namna gani sasa utaweza kugawanya muda wako katika majukumu mbalimbali ya usalama. Sawa? Kitu cha kwanza ili kuweza kutunza muda wako, kugawanya muda wako, maana lazima ufanye planning. Sawa? So make plan for your day. Lazima uweke plan for your day based on the responsibility zako. Okay? So a schedule for your week and goal for your month. Kwa lazima ufanye plan for your day, schedule ya wiki yako na goal zako za mwezi husika. Sawa? Sasa this help you organize task, kwa hiyo itakusaidia kuorganize task and use time well. Kwa hiyo ili uweze kutumia muda vizuri lazima ujue namna ya kupanga mambo yako. Ukipanga mambo yako lazima utatumia muda vizuri, okay? Na using ready made schedule template can be very helpful. Kwa hiyo unaweza ukatumia hata template yako ukatengeneza ambayo utakuwa una plan muda wako kwamba muda fulani nitatumia kitu fulani, okay? Nitafanya kitu fulani. Sawa? Kingine ambacho kitakusaidia kutunza muda, kufanya supplies checks, kufanya zile inspection za supplies. How itakusaidia? Regular checks are important. Sawa? Regular checks are important, but doing random site work each week stop people from predicting when you will come. This help you see how work is really done. Okay? Kwa unavyokuwa unafanya zile surprise check, watu wengi watakuwa wanashindwa kupredict katika eneo la kazi, huyu jamaa atapita saa ngapi. Kwa hiyo muda mwingi sana watatumia kuweka mambo yao sawa. Kwa hata kama wewe ukipita utakuta kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo hata hivyo itakusaidia sasa kupoteza muda mwingi sana kwenye inspection na kuelekezana vitu ambavyo haviko sawa, na huo muda utatumia kuweza kufanya nini mambo mengine. Okay? So regular checks are important, but doing random site walks each week stop people from predicting when you will come. This help you see how work is really done. Okay? Nyingine ni paperwork. Dedicate specific time. Kwa lazima dedicate specific time for paperwork. Sawa? Paperwork huanzishaji. Unaweza ukakuta siku nzima unatumia paperwork, lakini lazima uset time for paperwork na muda na time for hazard report and preparing monthly statistic and report. Kwa lazima pia uwe na muda wa kuweza kufanya paperwork, kuandaa ripoti ya hazards, kuandaa monthly report na weekly report. Kwa lazima uwe na muda utenge kama mimi muda wa paperwork utakuwa kuanzia saa 5 labda mpaka saa 6 au labda kuanzia saa 10 mpaka saa 12 muda wangu wa paperwork, okay? Na kingine lazima uwe being proactive versus reacting. Sawa, ukiwa proactive maana yake utasaidia kutokana na issue za kama kuanza kufanya investigation, kuanza kufanya labda na vitu vingine, okay? So while you must deal with accident when they happen, it is better to focus on preventing problems. Kama ndio hiyo being proactive. Doing things like preventive maintenance, trainings and checking for risk and ahead of time means you'll have fewer incidents to react to. Kwa maana yake hautapoteza muda mwingi kwenye kufanya ma investigation. Maana muda wako utakuwa hautapotea. Kwa sababu gani? Hakuna ajali kwa sababu uko more proactive. Unafanya training, unafanya inspection, unafanya check, unafanya nini? Preventive maintenance, maana yake kutakuwa hakuna ajali na hakuna muda wewe wa kupoteza kwenye maajali. Sawa, cha mwisho lazima always learning. Lazima muda mwisho wa siku lazima kila siku ujifunze. Sawa? Set aside time to keep learning and improve your skills. The more you improve your skill, maana yake hata pia time management itakuwa iko vizuri. So go to workshop and stay updated on the newest safety method. Okay? Sasa hapa nimeweka sample ya daily, weekly schedule kama wewe for junior HSE officer, kwa mtu ambaye anaanza kazi kama safety officer au supervisor, whatever. Okay? So a structured schedule can help junior HSE officer manage their or your diverse responsibilities effectively. This sample provide a framework that can be adopted based on organization needs and specific project phases. Sasa hii ya kwanza ni daily schedule ambayo ni Monday to Friday. Sawa, Ambao labda asubuhi saa 1 kamili mpaka saa 1:30 utawahi kazini, utafanya morning brief and planning. Sasa maana hapa sasa una plan focus hapa, uta review safety reports, incident logs and emails, utapata muda wa kupitia emails, sawa. Ambao sasa uta prioritize urgent task and prepare for morning toolbox talk, sawa. Ambao sasa saa 1:30 mpaka saa 2 utafanya toolbox talks, sawa, ambao utalead au attend daily safety briefing with specific topic. Labda saa 2 kamili mpaka saa 4 utafanya site walk through and for informal inspections. Okay, so conduct gemba walk across different works area, observe work practice, check PPE compliance, identify general housekeeping issue and engage with workers. Okay, labda tena saa 4 kamili mpaka saa 5 utafanya hazard identification and what documentation, sawa. So document observation from site work, photo and notes, log any new risk immediate or immediate corrective action needed and updating hazard register. Kwa sababu huu muda utafanya issue za nini za documentation. Then saa 5 kamili mpaka saa 6 kamili utafanya labda incident near miss follow up if applicable, kama ipo. Kwa hiyo utafanya review enye, uta review any incident near miss reports, begin initial data collection or follow up ongoing investigation. Then saa 6 kamili mpaka saa 7 kamili utapumzika, utafanya ile lunch breaking. Then saa 7 kamili mpaka saa 4:30 maybe utafanya pia training and employee engagement. Utafanya ile uta conduct a small training session ambayo inachukua hata muda mfupi kwa baadhi ya makundi ya watu, new hire safety orientation, specific equipment trainings, and address employee safety concern or question. Okay? Saa 8:30 mpaka saa 10 utafanya administrative task and reporting, work on agency and work on agency, on agency safety statistic, prepare daily reports, update documentation and kama vile PPE issue log, risk assessment and pia utapata muda wa kufanya kurespond to what? To email. Then kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 10:30 utafanya emergency preparedness check, utacheki for emergency equipment kama vile fire extinguisher, utaangalia jinsi zinafanya kazi, eye wash station or review of section of the emergency response plan. Na saa 10:30 mpaka saa 11 labda utafanya day end review, planning for tomorrow. Siku zote siku inapangwa baada ya kuisha, siku haipangwi asubuhi. Kwa hiyo lazima reflect on the day achievement and challenge and then plan key activity for the next day. Okay, so hii ni kama tu ka timetable pia unaweza ukakaprint ukakatumia au ukatengeneza kama haka ukaweka activity zako ambazo utakuwa unaweka labda kwenye notebook au hata kwenye computer unakuwa unatumia haka kufanya nini daily routine zako. Okay, so hii ni ya on daily. Sasa tuangalia ya weekly basis, ambaye sasa weekly basis labda Monday utafanya kickstart of the week, uta review weekly goals, uta plan site inspection for the week, uta coordinate with your department head for upcoming activities, na uta begin compiling weekly safety report data. Then Tuesday utafanya about training in the development, organize and conduct larger safety training session, labda example for specific hazard training, sawa, and then uta update worker on new regulation. On Wednesday labda utafanya monitoring and audits, alafu labda on Thursday utafanya risk assessment and planning, and labda on Friday utafanya end of week and utafanya review na report. Okay, so hii yenyewe ni ya based kwenye weekly. Hapo pia utaipitia, kama utaipenda utaichukua, utaiprinti, na kama unaweza pia ukatumia format kama hii ukatengeneza plan ya wiki yako ya kila wiki. Okay? Na kwenye monthly ambao sasa kama tulivyoona kule juu utafanya review of monthly safety performance data, utaangalia KPI, okay? Then utafanya trend analysis kama tulivyoona kule ya incident near misses, then ya report ya HSE report. Then pia kwa monthly basis lazima ufanye monthly safety committee, either uattend au lazima ufacilitate, sawa. Na pia on monthly basis lazima ufanye auditing of HSE documentation and compliance kama tulivyoona kule juu on monthly basis. Pia on monthly basis lazima ufanye training status and gap analysis. Pia lazima ufanye CAPA status review, kwa follow up on all corrective and preventive action from previous incident audits na verify implementation ni effectiveness. Na ya mwisho lazima Nyingine lazima ufanye contractor and subcontractor safety review kama tulivyoona kule juu, ufanye safety communicating and campaign plan, na mwisho uprepare and submit monthly safety report. So mpaka hapo utakuwa umeweza kuelewa sasa, kujua nini cha kufanya on daily basis, on routine basis and on daily basis, on weekly basis and on monthly basis. Sawa? Na pia utaweza kuweza kufanya nini? Kufanya time management, ambapo kitu cha kwanza katika time management lazima ufanye nini? Planning. Na hapa tumekupa sample ya schedule kwa on daily basis na weekly basis, na mwisho tumeweza kuona kwenye monthly basis. Okay? So mpaka hapa tutakuwa tumeweza kujifunza vitu vingi kuanzia topic namba 1 mpaka topic namba 10 ya mwisho ambayo tumemalizia hapa. Na naamini utakuwa umepata vitu vingi vingi sana. Muhimu zaidi ni kuweza kuwa unarudia notes ni fupi, nimeweka fupi zisiwe nyingi sana ili iweze zisikuchosha kwenye kusoma. Okay? Na pia unaweza kuwa unazirudia hizi video, unarudia kwa ajili ya kuweza kujifunza. Na more zaidi ya hapa, endelea kujifunza. Ingia kwenye mitandao ya siku hizi, kuna mitandao mingi sana unaweza kujifunza, uka Google baadhi ya vitu ambavyo huvielewi. Ukaenda LinkedIn kuna watu wanaposti documents, watu wanaposti post nzuri ambazo zinaweza kukusaidia wewe kama safety officer kufahamu vitu vingi vingi vingi. Journey ya safety officer, ili uwe safety officer mzuri lazima ujifunze. Lazima ujifunze ili uwe safety officer mzuri. Elimu haina mwisho, kama muda wa kujifunza, apata muda wa kujifunza mtandaoni, na kama pia kuna concept unaona ngumu katika hii package au ukakutana na kitu ambacho ni kigumu, unaweza ukanitafuta ukanipigia namba yangu ya simu. Sawa? Kwa kama kwa ninashukuru sana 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 sana, na Mungu akubariki sana kwa kuchukua hii course. Nikushukuru sana kwa kutenga hata muda wako kuanza kupitia hizi topic zote, ya kwanza mpaka ya 10. Naamini utakuwa umejifunza vitu vingi vingi. Kingine, usisahau kushare taarifa hizi muhimu, package hii muhimu kwa mtu ambaye unajua itamsaidia. Otherwise nikushukuru sana kwa majina naitwa Josam Mushi, na kampuni pia ambayo ni ya consultants katika masuala mazima ya safety inaitwa CSM, ambao sisi tunaamini katika prevention, compliance na protection. Imejikita zaidi katika masuala ya training, hasa training kama hizi kwa workplace. Kama unafanya kazi wako unataka uwape general understanding ya issues za safety, nipo kwa ajili ya kusaidia. Una madereva wako pia, natoa issues za defensive driving training, natoa training za work at height, training za lifting, sana sana katika upande wa safety. Pia namna ya kufanya risk assessment, namna ya kufanya accident investigation na training. Kwa hiyo kama eneo lako la kazi utataka training ya namna hiyo, usisite kunitafuta na nitakupa msaada wote unahitaji. Otherwise nikushukuru sana. Whenever pale popote utakapokuwa na changamoto yoyote, usisite kunitafuta, nipo kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Asante sana.